Jeshi la polisi mkoa wa Manyara linamshikilia dereva wa bajaji Pascali Lori Truway mwenye umri wa miaka 32, mkazi wa mtaa wa Negamsi wilayani Babati, Manyara, kwa tuhuma za kumwingilia kinyume na maumbile mtoto wake wa kike mwenye umri wa miaka 8. Tukio hilo la ajabu na la kusikitisha lilitokea Novemba 23 mwaka 2024 saa 10 jioni katika mtaa wa Negamsi, kata ya Bagara, halmashauri ya mji wa Babati. Kwa mujibu wa kaimu kamanda wa polisi mkoa wa Manyara Kija Mkoi, mama wa mtoto huyo alikuwa nje ya nyumba wakati mtoto wake akiwa ndani na baba yake. Amesema mwanamke huyo alipofungua mlango alikuta mume wake akimtendea ukatili mtoto wao, akapiga kelele kuomba msaada. Majirani walikusanyika na kumshauri kumfungia mtuhumiwa ndani na kutoa taarifa kwa jeshi la polisi. Uchunguzi wa awali ukijumuisha uchunguzi wa daktari umeonyesha kuwa ni kweli mtoto alitendewa unyama huo na kwamba jalada lipo tayari kwa hatua zaidi. Mtuhumiwa huyo anadaiwa kusema maneno ya kibangibangi kwamba amemwanzishia ili akikua aendelee tu. Msikilize moja kati ya shuhuda ambaye amefanyiwa mahojiano na TBC online, alafu utadondosha comment yako hapo. Nafikiri changamoto hizi zinatokana na nini hasa?
Majina naitwa Fatuma Hamisi, ni jirani ya dada aliyotokewa na tukio la mtoto wake kubakwa siku ya tarehe 23 saa 10 ndo mida tukio lilitokea. Mimi nilikuwa niko nje, nimeachana na mama mtoto kama dakika 5, naingia ndani nikawa najiandaa kwenda kuoga. Baada ya muda nikasikia kelele, kutoka nauliza, ndo naambiwa kwamba kuna tukio limetokea. Mama mtoto hawezi kuongea wala kujieleza. Tukawa tunamuuliza mtoto, mtoto ndo akatuelezea. Akasema kwamba baba alikuwa anamfanyia tabia mbaya. Tukamuuliza alikuwa anakufanyia au alishakufanyia? Akasema alishanifanyia. Ndo mama akawa amenikuta. Kumkuta ndo mama mtoto sasa ndo anatuelezea. Akaanza kusema kwamba nilimkuta tukio lilikuwa hivi. Ikaja anasema kwa nini unamfanyia mtoto hivi? Anaambia mimi sijafanya kitu chochote. Akaambia unasema hujafanya kitu chochote na nimekuta mko uchi na mtoto. Anasema kwani unashangaa mimi nilichokifanya ni kitu gani cha ajabu? Mimi nimemwanzishia kikwasi atakuja kuendelea. Mama mtoto ndo akatoka nje akawa amepaniki na mtoto wake akafunga mlango. Ndo kutuelezea na sisi.